Kama umeshautoa mwili wako dhabihu kwa Mungu, utajua wakati ambapo unatangazwa. Kwa mfano, natoa mfano tu, kwa mfano maombi ya kufunga siku 3, unywe tu maji kwa siku 3. Utasikia mwili unachokuambia na unachoujibu huo mwili wewe. Mwili unakuambia kwamba utakufa, utateseka sana. Sasa wewe mwenyewe sasa ambaye ndio yule mtu wa ndani, kwa sababu wewe sio huo mwili, unauambia mwili hutakufa na ninaenda kufunga, hutakula chakula, utaendelea siku 3 na utatoka tukiwa na nguvu. Siku hizo itakuwa ni siku za kutafakari neno na kuomba, hamna chakula chochote. Utaweza kuambia huo mwili kwa sababu umeshautoa kuwa dhabihu. Ukisikia kwamba mwili unakuambia kwamba hutaweza na ukaukubalia, ujue kabisa kwamba bado hujautoa mwili kuwa dhabihu. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie uweze kutoa mwili kuwa dhabihu.